Wake wampe wao muda, mambo yanakuwa nzuri zaidi.
Taja Andy Boyeli hapo, ni striker ambaye anatokea pia Kongo. Unamwonaje kwenye kikosi cha Young Africans kwa sababu anakuja kureplace na jezi ambayo anavaa ni ya mchezaji ambaye aliondoka alifanya makubwa sana.
Nimeona vizuri, umeona leo nimefurahi sana, amefunga goli mbili, alhamdulillah. Hii goli hiyo anaitwa goal confidence, mpe wewe mwenyewe kwenye confidence ya kufanya mambo mazuri. Naona kama striker hajafunga goli anakuwa na mambo nyingi. Inatakiwa afunge kwanza goli la kwanza, arudishe confidence. I think inshallah anafanya makubwa zaidi.
Prince Dube ameonekana ananyoshewa sana vidole. Wewe umewahi kucheza Young Africans, timu kubwa. Ni nini ambacho kinasababisha mchezaji anachelewa, anakuwa hafungi magoli kwa muda mrefu sana?
Lakini this is football ndugu wangu, na uliona Mbappe namna ameanza ligi, ameanza vibaya lakini baadaye ameanza kufunga magoli. Unaelewa? Hii ligi imeanza. I think kama msimu uliopita kama sijasahau, alicheza mechi sijui 10 akawa hajafunga goli, amefunga. This is football. Kitu mimi nilipenda sana namna washabiki wa Yanga na coach, bench la ufundi wanampa tena nafasi na confidence nzuri, rudishe confidence. I think anafunga goli na kwa nzuri, Dube striker nzuri, muda tu. Bad moment is football is coming all the time for all the players, hata wachezaji wakubwa. Umeona Mbappe, angalia sasa Vinicius anapitia mambo magumu magumu. This is football.
Umeiona Yanga hii kwenye kimataifa na group lao lilivyo, wanaweza kufanya makubwa ambayo watu wanatarajia?
Lakini football ndugu wangu, sisi tunafanya analysis, tunaona namna team, lakini mpira uwanjani na anaweza alikuwa akaamini kama Piramidi inachukua bingwa. Unaona hii, this is football. Just kundi ya Yanga sawa, kuna matimu nzuri, lakini wao mwenyewe pia matimu ambayo wako na Yanga kundi moja, wanajua tayari wana timu nzuri. Yanga amecheza final, alicheza semi final, wana wachezaji wazuri, unaelewa, wana timu nzuri. Sio tu sisi tuangalia picha sijui Al Hilal sijui timu gani. Kitu itakiwe tujua kuna moments wachezaji mpya wanaingia na wachezaji wengine wanatoka, kama Yanga. Yanga alicheza final, sio Yanga hii. Naelewa sisi tunabaki tu kwenye picha Al Hilal, sasa wachezaji sio wao wao. This is football. Timu yote hapa kama Yanga wafanye kazi, wapambanie mazoezi. Hakuja mbona hapa nyumbani wanaweza kupata pointi 9. Inawezekana, this is football. Ingine ile pale nje kila mtu ashinde kwao. This is football. Acha tuone mambo yanakuwaje.
Umezungumza hapa wachezaji wa Yanga wapya kwenye kikosi. Nini neno lako kwa wachezaji wapya wa Yanga kwenye kikosi? Sababu Yanga anatarajia makubwa, ukiangalia ni bingwa mtetezi miaka 4 mtawaliwa amechukua mataji.
I don't come again. Sielewa vizuri, sema tena.
Neno lako kwa wachezaji wapya wa Yanga, ukitazama wapo kwenye timu ambayo ni ndio bingwa mtetezi wa ligi yetu.
Wafanye kazi, wao na uvumilivu, hawajafuata vitu vya mitandaoni, wafanye mazoezi. Najua kusema maneno vibaya kwenye mitandao, kwenye matimu hizi Yanga sio inakuwa nyingi sana kwenye mashabiki. Itakiwa tu waelewe mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki wanatoka mbali, anakuwa na 10,000 yake tu ndio anakuja kuangalia mpira, alipia transport hadi akula. Unaona saa nyingine matokeo inakuwa sio nzuri, inaumia, unaelewa. Sisi wachezaji mechi imeisha, wanarudi kwako siku moja tu, kesho maisha yanaendelea. Lakini ikiwa wanafanya mambo wanaongea, hii ndio issue, lakini wapambane tu, wafanye kazi, wafate mambo ya mitandaoni, inshallah mambo yanakuwa vizuri.
Kweli Young Africans eneo la ushambuliaji limepwaya.
Shukrani sana. Yanga ana timu nzuri, mbona leo ameshinda nini rafiki yangu?
Nasema eneo lake alifungi magoli, anatumia nafasi nyingi.
Hamna, leo naye wamefunga magolikipa.
Wanapata nafasi nyingi sana.
Sasa wewe umeona naye amefunga leo, striker au goalkeeper? Sasa.
Tumeshuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya KMC. Yanga ameibuka ushindi wa mabao 4, lakini watu story kubwa si tu Yanga kushinda. Story kubwa ni Tembo Andrew Boyeli kufunga bao 2. Hiyo ndio imekuwa headline. Unazungumziaje mchezo, lakini pia Andrew Boyeli kufunga kuna mrejesha kiasi gani?
Ya, nafikiri ulikuwa mchezo mzuri sana kwa Young Africans kwa sababu alikuwa anahitaji ushindi kuliko kitu kingine chochote ili kupunguza pressure ambayo wamekuwa wakikutana nayo nje ya mashabiki. Walikuwa wanahitaji mchezo kwa 100%, na ndio maana kazi kubwa imefanyika, ufundi wa kocha kwenye namna ya kutafsiri kile ambacho alikuwa anakihitaji kulingana na wachezaji alionao ni kama alifanikiwa. Lakini narudi pale pale kwenye kikosi cha Young Africans, bado kuna vitu vingi sana ambavyo kocha anapaswa kuviongeza, kwa sababu ukitazama utayari wa wachezaji, namna ya kuhukumu makosa wapinzani bado umekuwa ni mdogo sana. Kwa sababu ukikiangalia kikosi cha Young Africans ambacho kimemaliza dakika 90 and then mtoe Pacome Podo Zouzoua, mtoe Maxi Mpia Nzengeli, inawezekana Young Africans ikapitia wakati mgumu sana kwenye namna ya kushinda mechi zake. Kwa nini? Kwa sababu huoni mchezaji mwingine ambaye anaweza akawa msaada pale ambapo timu inamhitaji. Huoni mchezaji ambaye anaweza akawa anatumia ubunifu wa kile ambacho yuko nacho kwenye namna ambavyo kocha anamhitaji. Lakini yote kwa yote, utarudi kupongeza jitihada za wachezaji mmoja mmoja. Ukirudi kwenye mchezo ambao umepita, nafikiri utagundua kwamba kwenye mchezo wa leo kuna kitu kikubwa sana ambacho kimeongezeka, kwa sababu kwenye mchezo uliopita ulikuwa unategemea ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwenye kuifanya Young Africans ibuke na ushindi. Ndio maana unaona goli la Zimbwe Junior linafungwa, Celestin Ecua baadaye. Lakini kwenye mchezo wa leo kuna namna ambavyo Yanga ameongeza uimara kwenye namna ya kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia. Nafikiri kitu kikubwa ambacho bado Young Africans kinawatesa ni muunganiko wa kikosi. Bado hakuna chemistry ambayo inaweza ikawa inaibeba Young Africans kama timu kuweza kuzicheza mechi zake, kwa maana kupata uhakika kwenye mchezo uliopita na kwenda kwenye mchezo unaofuata Young Africans kushinda. Uwezekano huu umekuwa ni mdogo sana kutokana na namna ambavyo Yanga sasa anacheza. Lakini nafikiri kocha bado ni mpya, atahitaji muda zaidi kuweza kuboresha yale makosa ambayo yamekuwa yakionekana. End of the day, Young Africans anaelekea kwenye michuano ya kimataifa, atahitaji kuwa tayari kwenye kila eneo. Uhitaji kwenda kwenye michuano ya kimataifa kwa kiwango cha kubahatisha. Inawezekana ukakutana na matokeo tofauti na kinyume ya yale ambayo unatarajia. Tuje kwenye swali lako la msingi, Andy Boyeli. Nafikiri kitu ambacho anakipitia Prince Dube na kile ambacho amekuja kukifanya Andy Boyeli ni kitu bora sana kwa kocha, kwa sababu kama unamtazama mwenzako anaenda kinyume na matakwa ya mwalimu and then wewe uko kwenye bench na unapewa nafasi ya kwenda kucheza na unafanya kitu bora, maana yake hapo sio tu kwako inakuwa ni bora, lakini hata kwa kocha ambaye amekupa imani ya kwenda kucheza unamuongezea credit za kuona kwamba naweza nikamnyanyua fulani ama na jicho la kuona substitution ambayo inaweza ikaenda ikabadilisha kile ambacho kiko ndani ya uwanja. Nafikiri anachokipitia Dube ni pressure, lakini pia maneno ambayo amekuwa nje ya mashabiki. Nafikiri ukirudi hata kwenye msimu uliopita alianza hivi hivi. Alikuwa anapoteza mabao, yani kuna mabao ambayo anakosa alafu unatazama yeye ni mshambuliaji, kama unakosa aina ya bao kama hili ni bao gani ambalo unaweza ukalifunga? Nafikiri anachokipitia hata yeye anajilaumu sana, kwa sababu sifikiri kama kuna mshambuliaji yoyote ambaye anafurahia kile ambacho kinaendelea kwa Prince Dube. Lakini kitendo cha Young Africans kuwa na wachezaji zaidi ya moja kwenye hilo eneo na unapewa nafasi ya kwenda kufanya, hiko ni kitu bora ambacho Andy Boyeli ameenda kukifanya. Kwa hiyo nafikiri inawezekana sasa akaanza kuitengeneza imani yake upya kwa kocha kwenda kuhakikisha anaanza kwenye mchezo unaofuata.
Kwa namna ambavyo Yanga wamecheza na ligi leo inasimama, lakini ukiwatizama watani wao Simba ambao jana wamecheza, tumeshuhudia Singida na Pamba nao wamecheza. Hawa ni wapinzani ambao tunaizungumzia hapa Big Four. Unadhani tunaenda kuona Big Four namna gani?
Kama Young Africans ataendelea hivi, inawezekana mambo yakawa tofauti kulinganisha na msimu uliopita. Yanga ya msimu uliopita baada ya msimu kutamatika ilikuwa na mataji matano, na sio tu ina mataji matano, ikiwa na performance bora sana. Lakini this time unaona kitu ambacho kinaweza kikakupa imani ya Young Africans kwenda kwenye lenki za juu, kwa maana ya hizo top 4, inawezekana imani ikawa ni ndogo sana, kwa sababu ili ufike huko unahitaji performance ya wachezaji yenye muendelezo kwenye kila mchezo. Lakini namna ambavyo Yanga anacheza huoni kama anaenda kushinda kwenye mchezo unaofuata. Nafikiri kama umetazama kipindi cha kwanza namna ambavyo Yanga alikuwa anacheza, kilichokwenda kuamua mchezo ni kutoka tayari KMC ni kama tayari walishachoka, and then Young Africans ndio anakuletea watu wapya ambao wameenda kuboost kile ambacho kilianzishwa kipindi cha kwanza kuhakikisha dakika 90 zinatamatika. Lakini kwangu mimi swala la msingi top 4 msimu huu inawezekana ikawa ni ngumu sana kwa sababu ya performance ya Yanga ambaye tunamtaja kama bingwa msimu uliopita. Ili aweze kufikia hayo malengo ya msimu uliopita itategemea namna ambavyo atakuwa tayari kupambana na Simba ambaye nafikiri ipo kwenye ubora mkubwa sana kulinganisha na msimu uliopita. Kama msimu uliopita alikuwa na idadi kubwa ya wachezaji 14 wapya na akaenda finali CAF Confederation akacheza nafasi ya pili ligi kuu, alafu unakuja kulinganisha na msimu kwa wale ambao walikuwepo, alafu unaongeza CV ya wachezaji ambao wamekupa kama kina Jonathan Sowah, wachezaji kama kina Selemani Mwalimu, Neo Maema, Lucien Deroku. Unaona msimu kama Atakosa ubingwa basi inawezekana akajilaumu sana kulingana na ubora wa wachezaji alionao, lakini performance ambayo yeye ameanza nayo msimu. Na ndio maana hata kwenye michuano mikubwa ya kimataifa imani ipo kubwa kwa Simba kwa sababu ya mfululizo ambao amekuwa nao kwenye michuano ya kimataifa. Na Young Africans wanasema kundi ni gumu ama kundi la kifo kulingana na performance ambayo amekuwa nayo toka msimu umeanza. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho kimebadilika ni quality ya wachezaji. Mimi binafsi ukiniuliza hadi hivi sasa bila kumung'unya maneno, kama tutamjaji Young Africans kwa hizi mechi ambazo amecheza, naona bado usajili wa Young Africans umefeli kulingana na msimu uliopita. Kwa sababu unatazama eneo ambalo ametoka Khalid Aucho, ulitegemea kuona mchezaji ambaye anakuja basi inawezekana akawa bora zaidi ama akawa kwenye ile level ambayo Aucho aliseti, lakini amekuja Barakote ameshindwa kuonyesha iko kitu. Maana inamlazimu kocha kuanza kuswitch baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wacheze kwenye hayo maeneo na kuanza kuwatumia kama mbadala wa Aucho. Lakini unakuja kwenye eneo la Stephane Aziz Ki ambaye msimu juzi alikuwa top scorer, lakini msimu ulioisha alikuwa bora sana. Alafu unamlinganisha na Lassine Kouma, unaona ni vitu viwili tofauti. Unaenda kwa eneo kama la Celestin Ecua, kwa kiwango ambacho amekionyesha, unamlinganisha na mchezaji kama Clement Mzize, unaona kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo nafikiri performance ya Yanga inakuwa sio ile ya msimu ulioisha kulingana pia na wachezaji ambao wameongezeka kwenye kikosi cha Young Africans.
Sawa, shukrani.
Asante.